Karibu kwenye mfululizo wa Safari ya Maisha Plus msimu wa 5 ambao unashirikisha vijana kutoka nchi zote za Afrika ya Mashariki isipokuwa Sudani ya Kusini ambayo imejiunga na jumuiya hii hivi karibuni. Leo ukiniuliza mimi mshindi wa Maisha Plus huwa anapatikana vipi, naweza nisiwe na jibu. Kipaji si kigezo cha ushindi. Ujasiri pekee hautoshi kukupa ushindi. Uchangamfu nao unaweza usikupe ushindi. Ujuaji wenye miakili mingi si kigezo cha kukupa ushindi. Uzubaifu nao ndio kabisa hauwezi kukupa ushindi. Na pengine hata ukiwa na sifa zote hizi unaweza usiwe mshindi. Na mshiriki anaweza akachanua wiki ya kwanza na wiki inayofuata akapotezwa. Kwa kifupi, Maisha Plus huwa haitabiriki. Mchana wa Ijumaa ulipoondoka ukaingia usiku wake. Hapa najua huwa kuna tofauti ya kitafsiri. Kuna ambao siku mpya huanzia baada ya saa 12 jioni na kuna ambao siku huanza baada ya saa 6 usiku. Tuyaache hayo. Ilipotimia saa 1:30 usiku wa Septemba 16, tuliingia kijijini na kuwakusanya vijana.
Zimekauka na kwamba nimeziosha tu Jamani Masudi.
Tukawauliza, siku mlipoingia kila mmoja alifungwa kitambaa usoni cheusi na washiriki wengine 14 walipewa vitambaa vyeusi vya kufunga kiunoni nje ya nguo zao kwa ajili tu ya taratibu zetu za kiufundi. Usiogope mtazamaji, sio sababu za kishirikina. Walipoulizwa walijitokeza vijana 7 tu ambao wote hawakuwa wamevaa vitambaa hivyo. Ukupewa wewe, you are not given. Ha? Wewe? Wewe? Wengi waliviacha kwenye nyumba zao na wengine kuvipoteza. Kwa kuwa walijitokeza vijana 7 waliokiri kupokea vitambaa hivi, haikufahamika ni vijana gani wengine 5 ambao walipewa vitambaa, kwa sababu wawili, Kankunda wa Uganda na Ali wa Zanzibar, walishatoka. Kwa kawaida kila jambo huwa lina taratibu zake na Maisha Plus nayo ina taratibu zake zinazopaswa kufuatwa. Kwa usiku huu ilionekana dhahiri kwamba palikuwa na dalili za utovu wa nidhamu wa kutokufuata taratibu. Ukienda kinyume na utaratibu ni makosa makubwa sana. Ilipotimu saa 1 na dakika kama 35, tukawaambia wasitoke pale kati, watusubiri mpaka tutakaporudi. Oya, nimuite babu. Ikumbukwe kuwa muda tulioingia na kuwaita wengi walikuwa ndio kwanza wanaanza kupika. Kwa hiyo walipoanza kusimama, vyakula vikaendelea kubaki jikoni vikiiva zaidi. Wakasimama pale kuanzia muda huo, huku wakiamini watatuona tumerejea tuendelee na mazungumzo. Bahati mbaya hatukurudi.
He Mungu Baba.
Ni leo hii ndio kitu nifanye. Unajua kila siku mimi nafungaga, unakumbuka wewe? Kila siku mimi ninafunga.
Mi pia ile wiki ya kwanza huwa nafunga.
Basi mimi ninachofunga kesho. Sawa. Sawa.
Mimi niko sawa. Mimi niko sawa.
Sisi tuko sawa tu. Nitagawa na 20,000 kwa nitagawa tu.
Hey, labda nivae raba.
Ikafika saa 3 usiku.
Sweetheart, why did you change your shoes?
Sharobaro nakuona hapo. Unafuta nani nini saa kwa leso. Yaani wewe sharobaro. Yule ndi samwa kijiji ili sharobaro ile. Vyovyote anapovaa anapendeza.
Nani?
Endi samwa kijiji.
He Mungu Baba.
Tamasha, unakumbuka eh? Dudu nilivyokuambia.
Ah, wewe sijui hicho ni kichulo cha aina gani?
Loda, vipi ndugu yangu?
Mdomo wa juu. Mimi nilisema mguu unaniwasha.
Utakula vizuri. Unakula vitamu.
Grace, mimi nilisema mguu unaniwasha, lakini nilivyotabiriwa nilitamani hata kuchanganyikiwa.
Yaani wewe utatembea.
Grace, we Grace, mimi asubuhi nisema hivi mguu, yaani mguu unaniwasha. Ndugu yangu mtabiri ya majibu alionipa nitamani hata kufa.
Kubeba begi kutembea.
Nani abebe begi? Unabeba wewe kwanza afu nafuata mimi.
Haina shida.
Sasa kwa nini Mungu akataka kurudi makwenu?
Si ndio hapo?
Nani amekwambia nakataa kurudi nyumbani?
Sikia begi pesa juu.
Nyote mnataka mbaki hapa, nyote mbaki hapa. Kwani dagaa zangu zimeshaanza kuisha?
Si hata haturudi, tunaomba kazi huko.
Tubomoe tulipo
Hapa anauliza. Ambaye ametoka kwenye
Tutakita kambi hiyo hapo.
Ajoni pati hapano, hatulali leo.
Haina shida. Tu basi tutafute fomu.
Nitakuwa yangu.
Acheni.
Magrasi nini?
Alex, tulifanya mpango tukokea moto hapo. Na kweli.
Nitaendea kiberiti.
Oh, na ole.
Leta taa Taa ile pale.
Tumwagilie. Sawa, alafu Itakauka, ukiwasha moto itakauka.
Pasua ile taa.
Umeanza kuomba hapa. So tumana ombi lako.
Unasikia harufu ya wali.
Na mimi nasema hivyo.
Mbeni macho ni waombe.
Haya.
Nyie mlioko mbele mpewe zawadi.
Mbona Mungu mnamuombaga kwenye matatizo tu, ila ukiwa kwenye starehe mbona muombaji Mungu?
Yaani hapa ukiomba kaa chini.
Mungu.
Hmm?
Hata ukiwa umeshinda hata kusema.
You're going to make people nervous. Just twirl for them. Just dance and turn around.
Daroda navyopumua vizuri.
I said unnervous. As in, I know I'm not supposed to say it. There's no word like unnervous.
Olive huyo.
Sisi tushakuwa walevi.
Yaani tumelewa bila kunywa. Ukimwambia Mheshimiwa Rais hivi asimamie mguu mmoja. Tinga tinga zitakazotokea hapa. Tinga tinga.
Bingo man. Your face man.
Kumbe na binti anaogopaga. Yaani kapua kaka mwagiwa maji ya baridi.
You look like an innocent baby.
Eh?
You look like an innocent baby.
I had no sugar. Na imejaa huko.
Mara ikafika saa 5 usiku, wengine wakaingia ndani kufuata majaketi na mashuka kupambana na baridi.
Chaina nguo. Omar.
Tanzania itajengwa na nani vijana?
Hiyo nyimbo uimbe Sunday. Tena kanisani.
Oh. Broke moves.
They don't exist. Those moves, you
Oh.
They don't exist.
Hiyo ni mipira ni balaa.
Nipe, nipe.
Kama inatenda wema.
Mbona mnaniangalia wote? Nimeahirisha sasa.
He? Ikafika saa 7 usiku hatuonekani. Wakaimba
Hey, say, usilete kumbe kwa huyu msupa wangu manze. We, Mike, kuja hapa. Kuja tukaweka kwa mix.
Haya, twende ile
Hebu tuchepe.
Ati nasikia kuna ma MC fulani wametutusi, ati lyrics zetu ni za upuzi, na heri sisi wamejaona virusi, kumangana kila mahali kama mambuzi, na ningememaza singejali.
Virusi, kumanga kama mambuzi.
Wakafanya mazoezi kunyorosha viungo vyao ili mradi kuupitisha usiku.
Toroka njoo hapa hivi.
Sasa yote. Chukua mama. Nikufuatie na iliyoko nani? Eh? Mungu mashallah.
Kanisani. Mbona hivyo?
Mungu huyu. Mtoto kibati.
Ujielewi tu. Ungejua hali nilionayo hapo ungeniacha.
Ugonjwa wangu. Hii rangi ugonjwa wangu hii sasa.
Ngoja, ngoja wewe. Kiatu na
The heart.
Ugonjwa wangu hii. Oh.
Kidoti.
Ililala taule mwaka kubingiza kyalo.
Mawe. Kembe na ili, kembe na ili nayo. Sogea huko. Sogea. Maana kuna mtu nampiga ngumi sasa hivi. Arandoga. Ewe.
Ntakuja nkaita maiteta lyange.
Okuta maiteta lyaye. Orayemanya na Irene.
Ya chonka ndi kubya.
DJ and D.
Enjura negwa. Dairi. Ngwali kubi.
DJ.
Enjura negwa.
No, it's DJ.
Alimtukula.
Yeah, it's DJ.
Alimtukula
Hapo orandugaho iwe kyana iwe.
Wezangu yagya. Deka.
Oramugambira aranyikara.
Ngu yagenda ugure ebintu mtukura. Ebi utukura.
Afu achani shaborandugaho.
Nao ninye watatu.
Niwe.
Ninye mbona
Noita maiteta lyaye.
Jamani, na mimi naanza kuongea cha kwangu.
Wewe ukinogea?
Na mimi naanza kuongea cha kwangu.
Kama unataka
Tusikilizane. Unye cha mwitu kuelewa.
Oh, unless you're given the I see. Vije.
Ah, na nyinyi mlichoongea manake.
Sisi tunaelewa.
Mafietere.
Tunapiga story. Mwenyewe.
Munya.
Choto. Mwenyewe na wewe. Hivi jamani, ngoja niulize.
Gari
Kumbe na sita anakaanga kimya.
Sketi ilikuwa inabana sasa hivi, lakini sasa hivi inashuka yenyewe.
Mbona uongei? Eh?
Jiko linawaka moto.
Niwaambieni.
Alex. Alex. Angalia jiko linawaka moto kule.
IPT.
IPT.
Yeah.
Oh.
I hope I'm not teaching you the very wrong thing. Babu IPT.
Real Madrid.
Koba. Ile ndani.
Koba.
The inner part.
This one.
Kope. Mboni ya kichwa, ya macho, ya jicho. Alifunzwa vizuri.
This one.
Mkono.
This black thing or this?
Uh-huh. Bingo.
I've forgotten.
Bingo. Hii nini hapa?
Kiganjo. Kiganja.
Hii hapa nini?
Vidole. Meno. Ndevu. Pua. Masikio.
Sikio is one.
Oh my God.
Kifua is the chest, not the thing. Eh?
It's not like a thing, it's a body part, mister.
Looking at you.
Tumbo.
Ah, Marvin wewe umezidi kuwa nani kabisa. Yaani umekuwa msahaulifu.
Jumba. The size of jumba. The size.
Kisigi.
Wananitempt lakini sina nguvu ya kuimba.
It's not easy to understand this child, but I hope you may go to be happy again.
Twende wapi wapi wapi?
Ah, Octopizzo tupe.
Eh, wapi wapi?
Octopizzo tupe.
Wapi wapi?
He, na spin bila
Karai.
Nimeamka bila makaleo naenda kupika sijui kwa kina Fatuma.
What?
Brigadier Songa.
La grosse.
Brigadier Semare. Sijui nini Brigadier Semare.
La grosse. La grosse. Let's use
Semare.
Hiyo ni Kifrench.
Parce qu'ils sont mal payés.
Wacha unajua ngoma zenye mi.
Hebu kwanza nikupigie, unajua anakuwa anasemaje? Anakuwa anasema les ouvriers sont fâchés, les ouvriers sont fâchés parce qu'ils sont mal payés, les ouvriers sont fâchés.
Ah, ni Kifransa hicho.
Anakwambia les ouvriers sont, anakwambia wafanyakazi wamechukia. Les Ivoiriens sont fâchés, anakwambia wa Ivory Coast tayari wameshachukia. Parce qu'ils sont mal payés, kwa sababu wanalipwa vibaya. Anakwambia les Français doivent partir.
Hey,
Anakwambia Wafransa wanabidi waondoke. My friend.
I wish I knew. Mi ngoma zenye najuanga ma lyrics zake za Lucky Dube peke yake.
Anakwambia les Ivoiriens sont fâchés.
Kubwa sana hizo, lakini zingine mimi husikiza tu ipite. I say we are living, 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 living in crazy world. How we are living, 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 living in crazy world. I say we are living, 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 living in crazy world. Ooh. Hey, nyoka, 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 nyoka.
Sio nyoka, sio nyoka Soso. Sio nyoka.
If a dog and the cats forgiving each other, why you? Many people hate appetite. Appetite.
Anakwambia hivi.
Yeah.
Anasema hivi.
The dog and the cats forgiving each other. Whoa, the dog and the cat say forgiving each other. What's new? Only killing each other, but no solution. Holy world killing each other, but no solution. Hey you African, hey you European, Indian and man, gonna come together as one. Hey you African, hey European, Indian, we gonna come together as one. Don't forget it, the Japanese. Ah, jamani. Japanese. Kwanza ananibambianga the cat and the dogs and forgiving each other. Why you holy world killing each other but no solution. Holy world killing each other but no solution. Hey, ujamuni bamba na hiyo basi. Ukabila vitina, afurugu masengenyo, wakaleta uadui mioyoni mwa wengi, ila nimeamua kusema moyo wangu we kwa ajili ya nchi yangu, kesho yaja, ila matatizo hayakuishi. Nimeamua kusema moyo wangu we kwa ajili ya nchi yangu, kesho yaja, ila matatizo hayakuishi. Ya Mola, nashukuru sana. Oh, nimesahau. Nimesahau.
Wema wako bado uko kwangu, nimezungukwa na matatizo.
Kiwimbo kizuri.
Mungu Baba, umfariji mwema. E Mungu Baba, Baba uliye mbinguni, jina lako e Baba litukuzwe.
Haya mapenzi basi nimeyavulia.
Kuna waliovunjika na kutafuta vitu wakalie.
Kama hujasikia usiseme kitu mimi sijasema.
Na kuna waliovunjika na kuamua kulala kabisa chini.
Loves all of you. Love your curves and all your edges.
Na kuna waliovunjika vunjika kabisa, hali ikawa mbaya.
Mattresses look like people peed on them.
Huh? Huh? You want to take all of them?
Bingo. Bingo.
Yeah, they're two, yeah?
Bingo, how are you?
You can stand up. You can stand up.
Nikuchekesha.
I want to go with them, all of them.
Wote
Like it feels good watching the stars disappear.
Be nice. Umelala saa ngapi?
Eh?
Umelala saa ngapi?
Sijalala.
Denise didn't sleep.
Sijalala. Eh, my friend.
Dinesi hajalala.
Mimi nimekuwa hapa na nasaidia Mungu kupoteza nyota.
Yaani hapo watu
Irene hivyo hivyo tokea tu
Irene pia na hivyo hivyo.
Watu wawili tu ambao hawajaweka hiyo.
Denise sat, got tired of sitting. She started digging. She got tired of digging.
But they started digging.
Digging? Yeah. Denise was digging.
I took a jembe, started digging. I was like, oh my God, let me keep myself busy. Nikaanza kukatakata miti.
She dug, she dug, got tired of digging. She stayed sitting on the hole. She moved around. Faisal was like me, up, down, up.
Hapana, si mbaya. At least
Me, Faisal, and Salmin.
He goes and snores for 5 minutes. Gets up.
That's what me, Salmin, and Faisal are doing. Sleep 5 minutes, get up, walk.
Sio shida, lakini kulala nje mimi.
Ndio umelala sasa. Sema mimi kulala nje wakati ushalala.
Da.
Maskini maskini kama unaumwa kifua sasa.
Yaani mimi niko hoi.
Haya, tuanzeni mazoezi kabla babu akuje. Wewe. Nawaandaa na mnacheka. Wewe.
Namwandaa nani?
Shauri yenu.
Alex's legs the way you run.
Amatagi ya kuuzia kahawa.
Oh, you want to do that?
Eh, by the way, wacha niwaambie kitu nilikuwa nafikiria. Nilikuwa nafikiria aje? Hey, we ni msaliti jo. Nilikuwa nafikiria aje? Nilikuwa nafikiria aje? Hakuna shindano ngumu duniani kama hili la Maisha Plus. Hili shindano ni ngumu.
Hili si gumu.
Acha nikuulize kwa nini ni gumu. Wacha nikwambie kwa nini ni ngumu. Haujui watu wanaangalia nini. Aya, ngoja. Haujui wanaangalia nini. Haujui nani ataenda hii Jumapili. Alafu kitu kingine, mshindi ni wangapi?
Si ndio? Kuna zingine ziko difficult than hizi.
Afadhali kitu mnajua ni
Series pia mtu hujui.
Afadhali ile kitu najua niking'oa hii kichiki, mimi ndio mshindi. Ama nikikimbia uwanja mara 20. Lakini hii haujui. Hii unaweza kuwa unapata wewe ndio hadi waka upate gai hata ufiki 5 bora. Ama vipi rais? Na upate Olive analalalala tu hapa, lakini da anafika finali. Yeye ndiye anaokota hiyo hela. Au vipi? Hey, wewe utaniua bana.
Maneno ya ajabu wewe.
Ah, si mimi nawaambia
Kuamsha, rudi ukalale.
Nani? Ah, sawa, acha nirudi kulala. Sawa, hata siwaongeleshe, acha nirudi kulala bibi.
Miguu yako baba, excuse.
Kuna kanga ya ndege.
Ndugu zangu mwenye panado naomba anisaidie. Hadi kopa sizitaki, nataka panado. Namasiza. Adudura.
Mimi niko ngangari, ni kazi tu hapa, kazi tu hapa, kazi tu. Alafu kelele sitaki. Roda, mambo? Kelele sitaki wewe mama, hebu kelele zi, niko kazi hapa. President. Sasa hii ukiongelesha ongelesha mtu sasa ndio time anaweza kukupiga. Juu venye ana feel. Ah. Shauri yenu, mimi ndio niliwaleta Maisha Plus. Kila mtu amekuja kung'ang'ania milioni 30. Mngechukua kitu at least mfanyenge, ama mchukue nguo zangu huko mnioshe kuliko kusimama tu.
Ukisikia Mike amenyamaza si mchezo. Leo mchana watu watalala. Hey. Na leo mkilala ndo nitakuwa nakula.
Tukojua. Hapa.
Acha hivyo.
Hatimaye mwanga wa kuashiria kumalizika kwa usiku ukaanza kuonekana.
Waziri yuko wapi?
Unajua rais lazima aonyeshe mfano mzuri. Sasa imagine angetuwepa, tungebaki na nani? Hongera rais mheshimiwa.
Kupatwa kwa mfuko.
If you ever come back.
Oh, Mungu wangu we, Hosana unanitosha. Ah, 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 Mungu wangu we, Mungu wangu we, Hosana unanitosha. Unanitosha. Hosana.
Mungu huyu yani ana makubwa.
Oh, oh, here we go.
Niliota tumelala hapo na simba imekufa.
Lakini wewe unachocheza ovyo.
Kumbe ulilala. Kumbe ulilala.
Amelala na akaota.
Mike,
When you were sleeping, I dreamt that a lion had come to eat us. And after biting you, when coming to bite me, I woke up.
Kumbe Mike ulilala mdogo wangu.
Sikulala, nilifunga tu macho.
Mida ya babu hii. Hey.
Ah, ndo nitazimia.
Expand circle. I can't go past that. Ah. Ah.
Kiki alitoaga pale kwenye hapo.
Yeah. They can't rip. They move whatever way I'm moving. Ah.
Look at you.
Au jamaa na raha, una raha kama mimi. Ah, una raha kama mimi. Ulinganishwe. Nikulinganishe na nini Yesu?
Sasa mimi najiuliza, unasikia? Hata Masudi, hata jamani. Unajua kuna muda mwingine mtu anaweza Unajua yeye Masudi hapa anatutengeneza ili tuwe watu wazima wenye akili.
Nilienda kulala Alex.
Ya, watu tu kufikiria kweli.
Na angalia kabisa kwamba hawa vijana hata kesho na kesho kutwa hata wasipokuwa hapa kwenye Maisha Plus, lakini wanaweza wakafanyaje? Wakaweza hata kubadilisha watu kiakili, yani hata popote watakapokuwa watakuwa wananchi wazuri, watakuwa wanasheria wazuri, watakuwa yani watu ambao ni wazungu, tunasema kwa kizungu wanasema tremendous people au prosperous. Sasa mtu amekusimamisha pale, hajakwambia usimame, hajakwambia usikae. Masaa 6 yameisha yote. Kwa nini hata usijifikirie kwamba bwana huyu anaweza hata kama amepatwa na tatizo? We are human being bwana. Sasa kama amefika pale akapigiwa simu na mke wake kwamba bwana nyumbani kuna shida, huwezi kujiambia ukasema bwana hebu nipumzike, labda kesho asubuhi akija mimi nitamuelewesha kwamba umenielewa.
kweli
Bwana, tumekusubiri baada ya masaa 6 tulivyoona kweli mheshimiwa hujatokea, tukaamua tulale. Hata yeye kama mtu mwenye akili atasema bwana sasa ninaweza kuja nipumzike.
Wasikia Brother Patrick? Yaani huu ni mtihani na kila mtu ametoa majibu yake.
Kila mtu ametoa majibu yake.
Lakini majibu sahihi anayo muandaaji. Umeona?
Yeah, majibu sahihi
anayo. Yaani jibu lako litaweza likawa sahihi lakini yeye akasema sio sahihi. Kwa hiyo
kweli kabisa.
Yaani tu ni basi tu tusubiri tu basi.
Yaani jibu lako litaweza likawa sahihi lakini yani lakini mwandaaji anasema sio sahihi.
Kila mtu huu ni mtihani na kila mtu ametoa majibu yake. Lakini jibu kamili mwenye ako nayo ni mwenye alitoa mtihani ndio ako na jibu sahihi.
Who is it for?
Hmm? Babu huyu anakuja.
Habari za asubuhi. Marhaba, marhaba, mpo salama? Marhaba, mko poa? Mambo namna gani?
Twende.
Tatizo nini? Laundi, laundi, twende, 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 laundi, twende, laundi, twende, laundi, twende, laundi.
Baba twende.
Twende laundi.
Kwenye mjalala.
Twende laundi. Twende laundi. Twende laundi. Baswali, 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 twende, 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 mambo vipi? Twende. Kuna watu siwaoni. Vile vitambaa nyinyi mmeweka wapi? Vile vyeusi vimewekwa wapi? Eh?
Wengine tunavyo. Wengine tunavyo baba.
Ila kwa kuwa watu walikuwa wanasema hawajalala, nataka wafanye sana ili usingizi uwatoke.
Kweli baba.
Mm.
Twende twende president. President twende.
Patrick anaumwa? Yuko wapi mgonjwa? Nini tena shingo? Bado nasumbua?
Usingizi huo.
Ah, haya.
3 4 5 6 7
Mike, inua mguu huo.
9 10.
Yeah, it feels good.
Hebu ona hii, ona hii. Umeona? Haya.
Yeah.
Kacheni kula tu vijana ndiyo ngazi. Wanono kazi tu vijana ndiyo kazi. Hasendi kula tu vijana ndiyo ngazi. Podriki kazi tu vijana ndiyo ngazi. Woo, woo. Rwanda kazi tu vijana ndiyo ngazi. Tanzania kazi tu vijana ndiyo ngazi. Woo! Vijana kazi tu vijana ndiyo ngazi. Woo! Kazi tu vijana ndiyo ngazi. Hea! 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 Hea!
Itajengwa na nani vijana? Rwanda itajengwa na sisi wenyewe. Burundi itajengwa na nani vijana?
Burundi itajengwa na sisi vijana. Iye, na sisi wenyewe. Iye. Hey! Hey! Hey!
Tuendelee na mambo yetu mengineyo.
Babu, kazi hapa imeanza hapa. Hapa tunajaribu kutengeneza sambo ya ile mashini tuli present. Yeah, yani tunajaribu, tunataka tuchongeze vitu alafu tuone itafanyaje kazi kabla sasa tupate vyuma vyenyewe.
Ah. Okay, safi. Sawa.
Naam.
Hapa sasa iko vizuri.
Yeah. Hata hizi tutazilainisha, unaona hii tushaiharibu, hii tutaitupa hii. Yeah. So tutajaribu kulainisha hiyo sasa. Yeah.
Ila mjitahidi sana ziende sawa, si ndio?
Yeah. Naam, naam, yeah. Yeah, kweli.
Safi.
Na ndio. Alafu hii ndio itakuwa ile kubwa sasa.
Hii ndio kubwa yake.
Ile ya kukanyaga, alafu hizi ni zile ndogo.
Ah.
Kanyaga moja hapa hapa zinazunga kama mara 10 ama 7 hapo hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Taidi kuzifanya fanya kidogo zipate japo kuwa nyepesi nyepesi kidogo.
Naam. Yeah, naam, naam, naam. Yeah.
Ngoja anakuja yule bwana mtampa. Haya. Muda mfupi sana mnao, sengine kama dakika 20 tu.
Sawa babu.
Mnatakiwa mmeshakunywa chai.
Wait, they had water there. We cooked tea. I'm going to get sugar. There's no sugar here. Yeah? You paid? Tea? Lakini si ulinilipa hela zangu. Sawa, wacha tupike chai. Eka maji hapo, ekeni maji hapo tunywe chai. Uliniacha bila matata,
Angalau
angalau ungesema eti unaenda.
Na kam na kam, penda tabasamu, tutaonana baadaye.
Na
Kam na kam, penda tabasamu, tutaonana baadaye.
Tutaonana
Nana baadaye. Ndio. Tutaonana
Watu ndio wanakula sapa saizi. Hata mimi sikukula.
Na kam na kam, penda tabasamu, tutaonana baadaye.
Sikukula Rais, mimi sijakula.
Kam na kam, penda tabasamu, tutaonana baadaye.
Hiyo chakula unakula peke yako? Mungu wangu Jehova of Nazareth.
Yeah. Nimekuwa kwa
Masafi inaitwa hapa. Aitwaga Pili. Mambo. Ati sawa sawa Pili, mambo vipi? Sijakula. Sijakula sapa toka jana. Nataka nionje tu. Rais, nataka tu nionje kidogo. Rais, cheki. Nataka tu nionje kidogo. Kijiko kimoja mkono mmoja. Ungenipakulia tu kidogo.
Hamna chakula cha kukupakulia, ni cha kuonja tu. Wewe jana unataka kujifanya ujala, una uhakika ujala?
Serious sijala, sikudanganyi. Serious, ile ukweli ukweli kabisa. Hata kama nimekuwa mwongo kwa miaka. Leo rais unaitwa, rais unaitwa.
Abe?
Leta nikushikie.
Yeah. Unataka kumsikia. Uzuie baba sitaki.
Asante sana kutoka katika kijiji cha Maisha Plus 2016, Maisha Plus East Africa. Kama jinsi ambavyo Masudi KP amesema kwamba rungu sasa hivi limekabidhiwa kwa watazamaji wa Maisha Plus 2016. Kama jinsi ambavyo unaona hapa nimekutana na bro, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lutengano Mponela.
Lutengano. Hebu tuambie ni mshiriki gani ambaye wewe unamchinja safari hii kwamba aende nyumbani, na Jumapili hii wanatakiwa kutoka washiriki watatu waende makwao?
Mimi wa kwanza kabisa Faisa kutoka Dar es Salaam, kwa sababu tabia zake kidogo nimeona ni ngumu. Kama kuna siku nimeona anamfanyia mwanaume mwenzake massage. Kwa hiyo mimi mshiriki kutoka Dar es Salaam kufanya vitu kama vile kwangu haijakaa vizuri. Naona tu aende nyumbani. Na wa pili ni Salonje kutoka Rwanda. Nadhani naende nyumbani kwa sababu kwanza yeye alishataka kutoka tangu enzile na mwenzake Kankunda, na alishamuomba babu kwamba atoke, lakini nashangaa kwa nini amebaki. Kwa hiyo Salonje naye aende nyumbani. Wa pili, wa tatu huyo ambaye ameingia baada ya wenzake Roland, nadhani aende nyumbani kwa sababu kwanza amesikia siri nyingi za kijiji akiwa yuko nje, maandalizi na nini. Mimi nadhani yeye anafaa tu arudi nyumbani.
Haya, hao ndio ambao wameingizwa kwenye kikaango kwamba waende nyumbani. Na mshiriki gani ambaye wewe unaona kwamba aendelee kubaki kwenye kijiji kwa sababu unaamini kwamba anaweza akatoa milioni 30 ama uwepo wake katika kijiji una manufaa kwa kuweza kuwafundisha, kwa sababu lengo la kijiji cha Maisha Plus pia ni kutoa elimu kwa jamii?
Kwanza rais wa kijiji, kwa sababu ana changamoto zake, naona uongozi wake nimeukubali, mimi naona abaki. Wa pili anaitwa nani kutoka Dodoma, yule msichana Kacheni abaki. Lakini pia watatu ambaye mimi nataka abaki Kalekezi. Naona kidogo Kalekezi kwenye taxi za mazoezi kidogo analeta ladha fulani.
Au kwa vile Kalekezi mmefanana.
Hiyo wewe, lakini mimi naona Kalekezi abaki.
Mambo vipi?
Swali tu sisi.
Unaitwaje?
Naitwa jina Seti Modesti Mlangwa. Mkazi wa eneo la Magomeni Kimamba.
Huwa nafuatilia kipindi cha Maisha Plus. Ila kuna mshiriki mmoja ambaye anaitwa Faisal. Anaonesha, aelezei muonekano jinsi ya kwenda kwenye shindania hilo shindano. Zaidi ni zaidi kuja kuonesha jinsi katika kwenda kinyume cha maadili katika jamii, na Maisha Plus ni kipindi kinachoonyesha jinsi ya kupambana na maisha kwa sisi vijana pamoja na wazee wengine katika mchakato wa maisha. Lakini katika huyu kijana Faisal ndio jinsi tunavyomuona muonekano wake ni kinyume cha maadili. Moja ya script zake nyingine zinaonekana kwamba anakanda kanda wanaume wenzie, tunakuwa tunashindwa kumuelewa kwamba jinsi je ni yupo katika upande upi wa kike au wa kiume. Mimi ndo hayo tu.
Wewe ni mtazamaji mzuri wa Maisha Plus?
Ndio.
Unaangaliaga Maisha Plus. Hebu tuambie kitu gani kinachokuvutia kwanza kwa kijiji cha Maisha Plus?
Kitu ambacho kinanivutia, kitu cha kwanza, kwanza kuna washiriki wazuri ambao wanajielewa. Pili, kuna washiriki wengine ambao hawajitambui na hawajielewi.
Au wanaojielewa?
Wanatakiwa watoke.
Au wanaojielewa, hebu kwanza nitajie wanaojielewa kama wawili hivi.
Kuna mmoja anaitwa Ishengo Manani.
Irene.
Yule pale rais wao yule. Yule namuelewa sana. Yule pale akazani, akaze buti. Mwingine nani anaitwa Kacheni Kabobo.
Kacheni Kabobo.
Yule mshikaji ni noma.
Haya, tutajie sasa, rungu limerudishwa kwako mtazamaji wa Maisha Plus. Nani atoke katika kijiji cha Maisha Plus Jumapili ya wiki hii?
Mimi mtu wa kwanza ambaye namtaka atoke, msichana mshiriki kutoka Rwanda, anaitwa Solange. Huyo kwanza nataka atoke.
Solange nyumbani.
Solange. Mwingine Mtanzania wa Dar es Salaam anaitwa nani huyu? Nimemsahau kidogo lakini so poa. Ila yule
anatokea Dar es Salaam.
Anapenda sana kuwafanyia watu masaji, sijui kwa nini.
Haya, jina lake nafikiri mtakuwa mmeshalielewa. Watatu.
Watatu anaitwa Bingo.
Bingo. Kwa nini Bingo atoke? Mbona mimi naona Bingo
Bingo bwana. Bingo kama hajielewi rafiki yangu.
Au kwa vile lugha gongana kwenye kijiji.
Bingo. Hiyo pia sio mbaya kwa sababu kule mnapokutana watu lugha mbalimbali, kwanza ni vizuri sana mnakuwa mnajua lugha za wenzenu kwanza.
Wewe mwenyewe unajua kilugha gani ukiachana, kwa sababu katika kijiji cha Maisha Plus kuna Wanyarwanda, kuna wa Burundi, wanaitwa Rwandese, sijui nani wa Burundi, kuna Waganda, kuna wa Kenya na kuna wa Tanzania. Katika nchi hizo unajua kilugha gani hapo?
Mimi najua Kiswahili. Warundi nawapata kidogo.
Kidogo. Hebu tusalimie kwa Kirundi hapa.
Hasa hapa kuna watu ambao wanajua.
Wewe salimia wana East Africa wanajua, kuna watu Burundi huko wanaangalia.
Jamani watazamaji wa kipindi cha Maisha Plus, mwiliwe sijui.
Haya bwana, mimi naendelea na safari zangu kuendelea kuzungumza na watazamaji wa Maisha Plus waweze kututajia ni washiriki gani ambao wanataka watoke katika kijiji cha Maisha Plus ama wabaki katika kijiji cha Maisha Plus. Mwanangu, inakuwaje?
Poa, vipi?
Poa. Hebu niambie life la kutumia shilingi 1000 kwa siku. Wewe kwanza unaionaje?
Mimi kama mimi naweza nikaamka asubuhi, nikaenda hotelini nikaagiza chai shilingi 200 na andazi moja ikawa 300, nimemaliza.
Inabaki 700.
Inabaki 700. Mchana naweza nikapitisha, nikaenda usiku nikaagiza chapati 2 na chai 700, nakuwa nishamaliza tayari.
Uogi wewe?
Kuoga sio lazima, kula ndo yale. Sababu hata ukioga sidhani kama afya yenyewe utaipata. Ila utapokula afya utaipata.
Kwa hiyo kipindi chote utakapo wewe hamna kuoga, wewe ni kula.
Iko siku unaweza ukaoga.
Unaacha kula unaoga.
Inaweza ikanyesha hata mvua ukaoga. Kishapitisha.
Nachoka kufanya usafi huku ndani mimi kila siku. Yaani ningekuwa nakaa na mtu nyumba moja, alafu chumba tumepangisha, ningekuama.
Ungemwama nani mimi?
Toa yale maji yamechemka. Huo muda wa kuzungumza utaureplace.
Ila mimi nimeshakuona wewe ni msafi. Mtakatifu, mtakatifu ni msafi, hapendi uchafu uchafu wa ovyo ovyo.
Haijachemka.
Na pia ukanda kitu upange vizuri kitu.
Ndio umekula ule ugali?
Nguo zako weka kando, safi weka kando, chafu weka panga vizuri.
Yaani najitahidi lakini hata sina support.
Damu inanena. Kesho Jumapili tunaondoka na na na. Mimi siondoki.
We kesho muda kama huu.
Ah, watu
Hey.
Tuko kanisani.
tunapaki.
Bwana asifiwe.
Kesho na mimi nitaenda kwenye kanisa nione wanavyosali.
Bwana asifiwe.
Mimi siondoki, nipo hapa.
Jamani hapa tuko, hatujui nani anaondoka.
Yaani hiyo ndo shida sasa.
Hatujui nani anabaki. Hatuna hata kutuproposa. Kutuambia, oi.
We Fodi.
Tuna hata kutuproposa jamani. Anaondoka kesho.
Oh.
Mtu fulani. Ah, ili hata ubaki na amani. Hamnaga hiyo kudadeki. Tena mbele yao ukiitwa ni wewe Yasinta unapita hivi.
No pain no gain.
Kila mtu na bagi.
Wanatoaga kila mtu na begi. Kila kitu unakwambia usiache chochote cha kwako.
Wanatokaga na mabegi yao. Mnakaa hivi.
Mnakaa pale mnapanga mstari mmoja.
Mnakaa hivi.
Sasa ile ya zamani walikuwa wanafanya babu anakaa, kulikuwa kuna sehemu imeandikwa kizimbani.
Si ndio nasema sasa hivi sioni kizimbani.
Walisema wamebadilisha system.
Ah, ile ya kizimbani ndio mbaya.
Ah, yani watoto nakuona.
Unakaa kizimbani kabisa pale kila mtu anakuelewa.
Afu nakuwa umeinama hivi mwanangu da. Kuna kamlio fulani kanapita pale.
Ah, nilikuwa naliaga.
Yaani si yaani kale ka huzuni huzuni kanapita sasa.
Yaani kwanza hiyo siku ni huzuni. Kwanza panapoa mna anayeongea, anayeongea ni mmoja tu.
Yaani watoto wanakuwa
Panyamaza kimya, anayeongea ni huyo mmoja ambaye ni Masudi. Na Masudi unajua ongea yake.
Faster.
Oh.
Afu babu anasimama anakuwa anashika vidude vitatu.
Hajali.
Anakuwa anafanya angalia kwenye kile kidude afu unaenda nyumbani au unabaki kijijini.
Unaweza mavi
Yani hapo basi ndo walikuwa watu wanachanganyikiwa aisee.
tell me the truth.
Mimi mpaka sasa hivi unajua mimi nimeshazoea nikitoka. Yaani mpaka nimeshapanga kwamba nikitoka nitafika nifanye mambo yangu hivi na hivi na hivi.
Mimi naweza zirai.
Basi. Nitafika zangu nyumbani, nipange vitu vyangu, nirudi zangu kazini.
Unajua nimetamani kucheka chooni huko nimeshindwa. Amesema hivi Yasinta. Kwanza nikishatoka wala tu. Kwanza mimi ni superstar nimeshaonekana kwenye TV.
Mimi superstar.
Nimeonekana kwenye TV.
Mi hapa mi jana nimepanga, nimeshaandika,
By that hata ukitoka wa mwisho utoke wa kwanza still ndo hata jana nilikuwa namwambia Irene. Still wewe kuja Maisha Plus na kukaa hata siku mbili tayari it's something great.
nimeangaliwa na Afrika.
Cause so many people walikuwa wanataka hiyo opportunity na hawakupata.
Nzima. Au sio?
Hata Kankunda kwenda na siku yake hiyo moja mbili tayari ndio alijitoa nini, lakini bado still kuna so many things amelearn na hiyo one day.
Nashukuru aliniachia raba, nitakuwa namkumbuka. Jamani, Mungu Baba.
Vile unavyopenda.
Nakuomba Baba nisitoke kijijini jamani.
Kivyovyote vile utataka. Sawa.
Oh my God.
Haya.
Jamani mimi mtakatifu mimi jamani. Sitaki kwenda nyumbani, mie nitashikwa.
Kwenda nyumbani na ni kwenu.
E Mungu Baba, katika jina lako, jina lenye utukufu, jina lenye nguvu Baba, na kutanguliza wewe kwa kuwa wewe ndo kila kitu katika maisha yetu ya kila siku. E Mungu Baba, nyoosha mkono wako wa nguvu, wenye nguvu, wenye kila kitu, na unijaze katika moyo wangu, nipate moyo wa imani, nipate kila kitu, niwe na moyo wa ujasiri, hata kama nitatolewa kijijini, niendelee kuwa na nguvu, niendelee kuwa na moyo wa kuendelea na mambo mengine. E Mungu, nisaidie nisikate tamaa katika kila hatua nitakayopita siku ya Jumapili. E Mungu, naomba unisaidie kwa sababu hakuna mtu mwingine yoyote mwenye nguvu ya pekee kama wewe Babangu uliye mbinguni. Amina. Naomba usali na wewe. Nimeshamaliza sala yangu.
Yaani ungejua hata nikitembea na sali ndugu yangu.
Ai, Alex ni sahani ya nani jamani?
Ila sasa mimi nasali.
Mungu Baba.
Kwa sababu najua sijui la heri wala la shari hapa.
Hii ni sahani ya nani chafu hivi?
Unaweza hata kuambiwa beba begi sasa hivi ni
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u inda bi'idhnihi. Ya'lamu baina. Bismillahir rahmanir rahim.
Allahumma inna nas'aluka iman. Hiyo ni ya kumaliza kusali, nimekosea.
Eh, ni ya nani?
Mwenyezi Mungu jamani, mimi anisaidie jamani, nisiondoke.
Nimeweka zingine ndogo ndogo.
Mimi nikiondoka nitaumia.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nipambane na madawa kwa sababu mimi niwahi kuwa drug dealer. Mimi nilikuwa nauza drugs, afu baadaye nikawa mtumiaji pia. Kwa hiyo baadaye nikaja nikaingia kwenye rehab nikatoka. Kwa hiyo nilikuwa nataka nipambane sana na madawa ya kulevya kwenye vijana. Afu nijaribu pia kuwahamasisha vijana kujiunga kwenye vikundi ili waweze kupatiwa kazi, kupatiwa kitu kinaitwa capital na government, lakini kwanza waingie kwenye vikundi, kwa sababu vijana wengi wanamaliza kazi mashule wanataka waajiriwe ofisini, lakini si kwamba wote watafuta kazi ofisini, lakini wajifunze kwanza kutengeneza biashara ya miradi kama wawe ma entrepreneurs, afu waweze kwa mfano waangalie kitu ambacho kinaweza kikafaidisha wote, alafu waombe serikali pesa, kwa sababu Rwanda kuna kitengo cha kuwasaidia vijana kinaitwa BDF. Kwa hiyo kile chenyewe kinadili na kuwasupport vijana na kina mama. Do you understand what I'm saying?
Yeah, I do.
Sasa vijana wengi wanakuwa hawajui hivyo, hata wa vijijini wengi hawajui hivyo. Kwa hiyo inabidi wanapata mtu ambaye ni mobilizer, mhamasishaji wa kuhamasisha na kuwafundisha vitu kama hivyo.